Ni miezi 6 ya vita tangu jeshi la Sudan na kikosi cha wanamgambo cha RSF imesababisha vifo vya takriban watu 9,000 na mojawapo ya hali ngumu zaidi ya misaada ya kibinadamu katika historia ya hivi karibuni. Sudan imekumbwa na machafuko tangu katikati ya mwezi April, wakati mvutano kati ya mkuu wa jeshi la nchi hiyo Jenerali Abdel Fattah Burhan na kamanda wa kikosi cha RSF Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo ulipogeuka kuwa vita vya wazi. Katika taarifa ya maadhimisho ya miezi hiyo 6 tangu kuzuka kwa vita hivyo, Griffiths amesema raia wa nchi hiyo hawajapata nafuu kutokana na umwagaji damu na hali ya hofu. Hii ni kulingana na ripoti ya DW. Awali mapigano hayo yalikuwa yamejikita mjini Khartoum, lakini kwa haraka yakaenea katika maeneo mengine kote nchini humo pamoja na eneo la magharibi la Darfur ambalo tayari lilikuwa limekumbwa na machafuko. Griffiths anasema mapigano hayo yanaripotiwa kusababisha mauaji ya watu hao 90,000 na kuwalazimisha mamilioni ya watu kuyahama makazi yao, aidha kuelekea katika maeneo salama ndani ya Sudan ama kutorokea nchi jirani. Afisa huyo wa Umoja wa Mataifa ameongeza kuwa mzozo huo ulisababisha kusambaratika kwa jamii, huku watu wasiojiweza wakikosa njia ya kupata msaada wa kuokoa maisha yao na pia kuongeza mahitaji ya msaada wa kibinadamu katika mataifa jirani walikotorokea mamilioni ya watu. Kulingana na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM, zaidi ya watu milioni 4.5 wamekuwa wahamiaji wa ndani nchini Sudan, huku wengine zaidi ya milioni 1.2 wakikimbilia nchi jirani. Griffiths amesema pia mapigano hayo yameacha watu milioni 25, hii ikiwa ni zaidi ya nusu ya idadi ya jumla ya Wasudan wakihitaji misaada ya kibinadamu. Kuongezeka kwa maafa hayo, mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu uliripotiwa katika mji mkuu na maeneo mengine nchini humo, huku zaidi ya visa 1,000 vikishukiwa kuwa vya maambukizi ya ugonjwa huo vikigundulika mjini Khartoum na katika mikoa ya Kordofan na Cardiff. Tangu kuzuka kwa vita hivyo, eneo kubwa la Khartoum linalojumuisha mji wa Khartoum na Omdurman, Khartoum Kaskazini, imekuwa uwanja wa vita, huku mashambulizi ya anga na makombora yakifanyika katika maeneo yenye watu wengi. Ukatili wa hivi majuzi huko Darfur ulichochea mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kutangaza mwezi Julai kuwa anachunguza madai ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu katika mapigano ya hivi karibuni katika eneo hilo la Sudan. Mimi ni Gina TZA, hizi ni ripoti kimataifa.